Watatu, kwa sababu haiwezekani, lazima tukutane safari hii. FA finali, FA wao nusu finali walicheza nao Azam na Ngwanda, sijaona wakatupigia kelele, mje Tanga, mje Tanga. Sisi tukaja Tanga, tumekuja Tanga, tumefika hapa, tunakuja kuambia wenzenu walitolewa, walitolewa tena, tuliumia. Sasa safari hii tunatafutana huku huku. Huyu Mwarabu kashakufa, Tunisia Uarabuni kafa Mwarabu, anakuja mwingine. Sema nawapongeza sana Azam. Azam atamaliza game. Mimi nilijua atakimbia, lakini wamejitahidi, wamemaliza game. Ila moto ameuona. Mtoto mdogo halali na pesa. Hauwezi kuchukua ngao ya jamii mchezaji Faisal yupo. Ya Faisal. Sasa shinda ni mchezaji wa kawaida.
Kwa hiyo leo hajapambania kikosi chake kutengeneza matokeo.
Faisal mchezaji mzuri, lakini amekosea kitu kimoja, amekamia game. Amecheza rafu nyingi, wachezaji wa Azam wamekamia, wamecheza kitoto, wamecheza mafaulo kibao. Hawana sifa kubwa. Kiuniuni haiwafikishi popote. Nimesikitika sana. Mpira anachezewa rafu mbaya. Tumemweka nje kwa ajili ya fainali. Sasa kama wao ni kopo na mfuniko, mfuniko leo umedondoka. Kopo likiingia fainali tunakwenda kuua.
Kwa namna ambavyo Neymar alivyoanguka na kupata yale majeraha ambayo tumeweza kuona, na wewe unasema hajaumia Makame, kweli kuna uwezekano wa tena inayofuata?
Ya, ni mzima, lakini sio sana, anaweza kupata mechi sasa hivi. Lakini kwa sababu ukishatoka huwezi kuingia tena, anasubiri mechi ya fainali. Amecheza vizuri. Lakini Yanga tumedhihirisha kama sisi ni timu kubwa, ni timu ambayo kiukweli inatupa matumaini. Japokuwa kipindi cha kwanza tulikuwa na changamoto upande wa striker, tulikuwa tunashindwa kumalizia nafasi ambazo Max Nzengeli ametengeneza zaidi ya nne, lakini wakawa wanashindwa kumalizia wachezaji wengine. Tunajua ni pressure ya mchezo na namna walivyokuwa wanacheza Azam. Azam walikuwa wametukamia, wamepiga vibuti, wamecheza rafu za kila rangi, lakini Yanga tulitumia ukubwa wetu kwa sababu tumekutana hiyo mikiki mikiki hata Uarabuni. Kwa hiyo tumecheza vizuri, tumeweza kushinda game. Tunaomba sasa Singida kesho. Tunaomba kesho Singida Big Star watuachie. Tunaomba, tuko chini ya miguu yetu, tunapigia magoti Singida kwa mara ya kwanza. Watu achie huyu mwamba, tunamtaka. Huyu mdomo mrefu tunamtaka sisi. Huyu pia kwenye Simba za magharibi ni paka, tunamtaka paka Mkwakwani.
Lakini kwa namna ambavyo
kaja kuchunguza cha pili la kule, kaona moto kakimbia. Yule ni paka, sio Simba, tunamtaka fainali kwa hali na mali. Kesho Upusi lazima ashinde game.
Umogope Onana?
Onana mva Eleni atamfunga nani bana? Onana mchezaji na wewe. Wewe muda wote mchezaji ana Eleni. Yuko ndani. Sisi tunajua namna ya kumfanya. Mimi nitaenda goli lile leo, nitaenda goli la kule.
Kumbe
Manyau.
Faisal kule.
Ya, tukicheza na Manyau.
Goli la kule.
Tulia, tukicheza na Manyau.
Faisal yuko kule. Goli gani?
Siku nacheza na Nyau.
Faisal kwanza hapo mkoko, umeweka goli lipi?
Faisal anajua yeye alijiweka. Wewe sasa hajaweza kuizungumzia. Sisi tukicheza nao wale paka tunasikia eleni hizi mbili. Eleni hawezi kufunga goli. Akishaona eleni zake unazoea, unafikiria atacheza kwa raha. Kwa hiyo yule shida yake hawezi kufunga sisi.
Fabrice Ngoma.
Ngoma tunajua wapi wanamuuma. Tunamgusa, tunamtekenya. Sio rafu, tunamtekenya panapomuuma, hawezi kufanya chochote. Afu daa Mkongo Mkongo, daa Mpemba Mpemba, muulize kilichomkuta Faisal. Yeye amejikuta Mpemba, hatujampa mtu Mkongo. Hatujampa mtu sio wa wapi, sio wa Mbeya. Ye, akanyaga tu akafika. Da Mpemba Mpemba. Sisi Yanga tuna tiba. Yoyote atakajichanganya, moto wanao. Huyo sio anamuita Klamu, sio Ubini, sio kule yao yao. Anakuja kucheza na yao yao. Luis Miquissone sasa hivi hata ukimwachia goli bila golikipa afungi. Wewe ule mchezaji au kiroba? Namna hii mashavu yako namna hii, wewe mchezaji atakuwa yule bana.
Wanasema pale nje.
Kwa mimi mchezaji hapa
Kubwa ambayo nimeshuhudia uwanjani wakati Faisal amechezewa foul La Yanga ulilalamika sana ukamfuata mwamuzi. Ulikuwa unamwambia nini?
Mimi nilimwambia mwamuzi, nikamwambia mwamuzi, na kuomba usiwape kadi nyekundu Azam, watakimbia uwanjani. Hata njano usiwape, waache. Mtoto halali na pesa, usitumie hasira.
Wanakimbiaga kumbe.
Ya, sisi tulikuwa tunataka kwanza nawapongeza Azam wamemaliza game leo.
Wanakimbiaga.
Mimi nilijua mpira kwa pani. Maana nilivyoona hii la kwanza nikajua he. Kwanza kati nashangilia na kuja kuangalia na kuta peupe, kumbe ni kwa goli la kule. Na kuja kuangalia kuna wana wachezaji nikajua kumbe bado wapo. Sana. Mimi nilijua Azam watakimbia. Ndio maana mwamuzi usiwape nyekundu Azam watakimbia. Japokuwa wametuvunjia mchezaji wetu, watacheza alafu ila wape kadi nyekundu watakimbia. Ndio ombi ambalo nilikuwa naomba na mwamuzi akasema fresh. Nikasema poa. Sauti yangu mwamuzi kweli hajatoa kadi nyekundu. Nimemshukuru.
Kesho kutana na
Haya.